Oh Mungu, oh Jehova. Angalia vile tunavyohangaika, oh Mungu wangu. Onekania Kioko mali yako, oh Jehova. Weza kumpa uwezo wa kuweza kusaidia watoto Mungu, oh Jehova. Angalia vile tunavyoteseka, oh my Father. Oh Jehova, oh Mungu wangu. Nakulilia, oh my Father. Huonekania watoto Mungu, oh Jehova. Asante, oh Jehova. Thank you Jesus, oh my Father. Asante Yesu. Tusaidie, oh Jehova. Tupe uwezo, oh my Father. Mungu wangu. Thank you Jehovah. Asante Yesu. Asante oh my Father. Onekania watoto oh Jehova. Tupe chakula ya kulea kupea watoto oh my Father. Asante Jehova. Asante Yesu. Ona vile tunavyoteseka oh my Father. Ona vile tunavyoteseka oh Jehova. Ona vile tunavyoteseka oh my Father. Fanya jambo oh Jehova. Fanya jambo oh my Father. Hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova.
Koma kabisa.
Nakuhitaji oh my Father.
Sitisha maombi yako. Nimeja mahala hapa. Nina hasira sana. Ninahitaji wale watoto uliowachukua kutoka katika mkono wetu, kwa sababu katika wale watoto kuna mtoto wa dhamana kuu zaidi, na ule mtoto tutakapomtoa kafara, ni mtoto inasemekana ya kwamba mtoto huyo ana nguvu zaidi, na akiwa katika mikono yenu, kwetu ni hasira, kwetu ni hasara, na kwetu ni masikitiko.
Tupe nguvu my Father.
Nimekuja kukupa ujumbe huu.
Tupe nguvu Jehova.
Ninajua, na kwanza kabisa, wako wapi watoto? Wako wapi watoto? Na sitazungumza tena, ninakasirika sana. Mulicheza na watu ambao wachezewi. Mimi ni kijana Mazuleta, nina huruma tu, siwezi kukuangamiza kabla ya kupata wale watoto. Lazima kwanza niwapate, na nitakapowapata nitahakikisha nimekukomesha kabisa. Wewe pamoja na Kioko mmekuwa chanzo changu kutokamilisha malengo yangu. Ninakasirika, nakasirika, nakasirika. Mababu wangu wamekasirika sana, wamekasirika sana kwa sababu mtoto huyu akiwa katika mkono wenu, kwetu ni hasara kubwa. Na tutakapopata huyo mtoto, ulimwengu huu utafahamu kuwa sisi ndio tunaotambulika.
Jehova. Tusaidie.
Ninakupa onyo, utanipa mtoto ama nitakuangamiza. Sijakuja kupoteza muda wangu, nimekuja kuwasilisha ujumbe, nimekuja kuwasilisha ujumbe. Ni huruma tu, na bahati yako ni kwamba
Oh Mungu, tusaidie Jehova.
watoto hawayuko hapa. Ningaliwapata, ningewachukua na ningalikumaliza.
Tusaidie my Father.
Kioko, mahala ambapo ulipo nitafuatana na wewe, na nakuhakikishia nitawachukua wale watoto na nitakumaliza, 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 nitakumaliza.
Tuondolee hiyo kilio, tuondolee hiyo machozi o Jehova. Tupe nguvu ya kusaidia watoto my Father. Tupe nguvu ya kusaidia watoto Jehova. Hata kama hatuna Mungu, tunajua unaenda kutenda oh my Father. Tenda jambo Jehova. Tenda jambo my Father. Weza ukaweza kutuwezesha oh my Father. Angalia mahali Kioko wako Jehova katika huu Jehova. Ameenda kutafutia watoto kitu ya kukula oh my Father.
Enda ukamwezeshe kupata, o Jehova, uweze kumsaidia, o my Father, kaweza kupata, o Jehova. Kidogo atakaopata, o my Father, kitaweza kusaidia, o Jehova. Enda ukaonekania hata wale watakayo kwenda kututazama, o my Father, waweze kuwa na hutu, o Jehova, wa kuweza kusaidia wale watoto, o my Father. O Jehova, o my Father, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova, hakuna aliye na uwezo, o Jehova, kaza zako, my Father. Sifa na shukrani zikurudishie Jehova. Tenda jambo, my Father. Hey. Tenda jambo Jehova. Tuonekanie Jehova, tuonekanie Mungu wangu, tuonekanie Jehova. Angalia yale yote tunayopitia, my Father. Onekania, tuonekanie Jehova. Angalia kila njia tunayopita, o Jehova. O Jehova, tuonekanie my Father. Tupe uwezo.
Nicodemus, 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 nimekutaja mara ngapi Nicodemus? Nimekutaja mara ngapi Nicodemus?
Tatu.
Amka na ujitie nguvu Nicodemus,
Ndio mtumishi wa Mungu.
maana ufalme wa Mwenyezi Mungu umeshuka kwa ajili yenu nyie mnayemwamini Mwenyezi Mungu. Nicodemus, itabidi mjitie nguvu.
Ndio.
Katika mkono wangu wa kike nimeshika nini kama unafahamu?
Kitabu.
Hiki si kitabu tu, bali ni gharama ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wale ambao wameteswa katika ulimwengu huu kwa ajili ya upendo wa Yesu Kristo na kujitolea kwao. Nimeshuka hapa kwenu kuwaleteeni habari njema Mwenyezi Mungu.
Ndio mtume.
Usiwe na shaka yote, maana hata mahali ambapo Kioko alipo tunamtia nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Ndio mtume.
Tunafahamu ya kuwa ameweza kutengwa,
Ndio mtume.
tunafahamu ya kuwa ana watoto,
Ndio mtume.
na kati ya wale watoto kuna mmoja ambao tumeweza kumtoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na gharama kubwa iliyomo ndani ya yule mtoto ni siri kubwa ambayo imeweza kufichuka. Jitie nguvu ndugu Kioko, jitie nguvu ndugu Kioko, jitie nguvu ndugu Kioko mahali ulipo, kwa maana Nicodemus anakutazamia wewe.
Ndio mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unafahamu kuna watu ambao majina yao Mwenyezi Mungu ameweza kujiwekea katika kitabu chake. Hiki ni kitabu cha uhai, kitabu cha uzima
Ndio mtumishi, ndio mtume wa Mwenyezi Mungu.
na uhai, na jina la Kioko limeandikwa hapa. Jina lako Nicodemus lipo katika kitabu hichi.
Asante, asante mtumishi wa mtume wa Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu mwenye nguvu zote, uliyeiumba dunia na ardhi, ukayatenga maji na nchi kavu,
Ndio,
Mungu uliye mkuu, nimeshuka katika dunia hii kuifanya kazi yako.
ndio mtume wa Mwenyezi Mungu.
Najua Mwenyezi Mungu, muda wangu ni mfupi katika dunia hii, lakini kazi ulionituma ya kuwatafuta majina ya wale ambao ni watakatifu wako nitakuletea Mwenyezi Mungu, bali naomba unitie nguvu
kama ya mwanao Yesu Kristo. Amin. Mwenyezi Mungu mkuu wa wakuu, Mungu mwenye uwezo.
Asante mtume wa Mwenyezi Mungu kwa ujumbe uliotuletea.
Ndugu Kioko, habari hii ukaitwae, habari iliyo njema kwa yote na ambaye ataweza kukusikiza. Najua ni wengi watakupinga, lakini usikate tamaa Nicodemus, na umwambie ndugu yako Kioko ya kuwa tunamtazamia tukiwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba.
Ndio mtume wa Mwenyezi Mungu, ndamfikishia ripoti.
Naenda zangu, ila nitarejea wakati wote ambao nitahisi mpo kwenye hatari.
Asante Jehova, tupe nguvu, tupe nguvu my Father, tuweze kuwezesha hao watoto na kuwalea my Father. Asante Yesu, asante Jehova.